Mimi mwenyewe hapa najiandaa hapa nitoke.
Basi poa.
Unajua tena kushakucha huko.
Poa poa.
Sawa, haina shida. Da. Eti sijui umwache. Hivyo una akili kweli, unajielewa? Au unajikuta mshauri? Ushauri peleka angaza kijana. Unamshauri nani? Yaani wewe kama umechelewa ni wewe, wewe mwenzako kama mambo ipo huku ni wewe, sio kila mtu. Unajikuta mshauri. Kwani umekuwa baba wa taifa mpaka unaanza kushauri watu? Ah, kwa kweli bwana, watoto shida tu. Yaani yule hata iweje, simuachi. Nara nini? Kwanza sasa hivi itakuwa saa 1:10. Ah, utakuwa ni muda wanaenda shule. Sasa hapa watu wanapita ile njia ile ya kule kwa Mama Amina kule. Hapa nikipita lazima nikakutane nao. Hakuna kuacha mtu. Unacheje usiache mtu achao kwa msara upitao.
Hapa haiwezekani mimi nile yani wewe ule bukujelo mimi nile 500. Umeelewa? Hilo haliwezekani kamwe. Sasa sikiliza, hii hapa nakula mwenyewe leo shule unaenda kushindana njaa.
Ii dada.
Dada nini, uvivu wako ndio umekuponza. Ulitumwa uchelewe. Hata mimi sijakuchelewesha, umechelewa mwenyewe. Sasa sikiliza. Ole wako mwambie dada, sijui dada nilivyoenda kisimani nilivyokuwa narudi nimekutana na Buruka nipe 2000 tugawane, dada akachukua peke yake. Ole wako useme hivyo.
Lakini dada mimi jana sijala.
Utajua mwenyewe uvivu wako mwenyewe. Ukinengeneka na kutoboa toboa na macho yako hayo. Muone miguu imekupauka kama mbuzi wa kafara. Shule.
Dada.
Nini jamani? Twende shule tunachelewa.
Ni watoto. Ah, wadogo zangu vipi?
Poa, shikamoo.
Shikamoo.
Baba, naona ndo mnaelekea shule.
Eh.
Ah, sasa we unaitwa nani vile wewe?
Leila.
Leila. Ah, kweli Leila. Ah, huyu Adelina nakujua. Sasa mimi hapa ni mwalimu wa dancing. Sijui unanisikia Adelina? Mimi hapa ni mwalimu Mimi mwalimu wa dancing, nafundisha dancing.
Wa dance.
Hapa sasa mimi hapa nilikuwa natoka hapa, nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda hivi kuwafundisha, kuna wanafunzi wangu wanakuja leo kufanyaje? Kujifunza dancing. Sasa nilivyowaona nyie, nikaona ngoja niwaambie, maana mimi nilisikia sijui wewe unajua kudansi, nikawa nimekutafuta sijakupata. Sasa hapa nimekuwa kama bahati kukutana na wewe.
Yaani kudansi inaanza saa ngapi?
Hii asubuhi, yani hivi mimi ninavyotoka hapa hivi ninavyoenda, naenda kule kuwafundisha, maana yake kule tayari kuna wanafunzi wananisubiri. Kwa hiyo kama unakuwepo tayari, sema sasa ndio naenda shuleni. Ungekuwa hata ni jioni tungeondoka.
Ah, sasa kuhusu hiyo ya kwenda shule. Mimi kwa shule hata siendi, shailisha.
Ii dada.
Wewe tena kisokolo kwini. Mimi hapa shule siendi.
Na
Yaani hapa, yani kwambiaje? Nipo fiti kiti. Nguo nampa huyu hapa.
nguo nampa huyu.
Eh, anaenda nazo.
Alafu tunaenda.
Eh.
Kipaji kipo.
Kipo baba.
Kweli?
Ndio.
Dada, kweli unaacha kwenda shule?
Kwani wewe nini jamani?
Lakini tumemwaga dada.
Kwa hiyo wewe kama unapenda shule nenda.
Dada, twende shule.
Wewe hatujazaliwa mapacha. Baba. Yaani mimi hapa nipo tayari kabisa. Nilikuwa nishavaa nguo hadi ndani.
Eh? Umejikoki.
Nishajikoki baba.
Sasa, da, sasa ukionekana huko kwenye dasi alafu una sketi za shule.
Wewe tulia. Ah. Wewe vipi wewe?
No.
Baba shika.
Ii dada.
Dada nini?
Ila tumemwaga dada, tunaenda shule.
Bwana afu nakupa faida. Hela sikuachii. Hela yangu niliweka wapi? Niliweka huko.
Hadi na hela unayo.
Hela nayo hii naenda kunywa juisi. Sasa sikiliza. Hizi nguo hizi weka kwenye begi lako. Na usimwambie dada kama sijafika shule.
Ila dada, tumeaga tunaenda shule.
Wewe shule naenda kutafuta pesa na hapa penyewe nje nishapata pesa upo. Hizi nguo weka kwenye begi, ukirudi nisubiri tunapokutania pale. Umenielewa? Wala wako nikukuta huko.
Unajua kweli kudansi kipaji kipo.
Mie wakuonyeshe kwanza.
Eh.
Tunapigaje? Tunapiga hivi, tunarudi, tunapeleka hivi au vipi?
Twende sasa.
Atende.
Siendi, nasema siendi.
Si wewe bwana wewe unachelewa.
Wewe kweli kipaji kipo.
Wewe weka nguo kwenye begi, zikichafuka nafua.
Sasa wewe mdogo wangu wewe.
Mtunzie dada yako nguo, unasikia? Aenda kukutafutia hela baadaye uje kuishi maisha mazuri, umesikia?
Mdogo wangu. Nani? Bye.
Zitunze nguo kwenye begi hizo. Si tena.
Dada sijui uko wapi mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui niondoke ila kumwacha ndo siwezi. Dada basi rudi tuondoke. Tunachelewa nyumbani.
Ila wewe mbona hatari sana wewe.
Yaani kwa taarifa yako, nimeusoma tangia kitambo, kwanza nilikuwa sijakuelewa. Eti oh, tunaenda kudansi huko ndo kudansi. Huko ndo kudansi. Nishakuelewa tangia kitambo, ulipoamkia mimi ndo nilipolala.
Haya bwana. Wewe wa moto wewe.
Wa moto nini? Kidogo maneno kidekede.
Kwa sasa hapo wewe fanya wahi nyumbani. Umwahi yule ndugu yako yule, si unakumbuka ulimwambia kusubiri. Sasa inabidi uwahi. Alafu ikitokea changamoto, namba simekupa, lazima hata simu utanipigia. Sawa? Basi sawa, haina shida. Tutaonana baadaye au hata kesho.
Watoto mpaka sasa hivi itakuwa wanafanya nini huko shule? Maana amechelewa yani mpaka muda huu jua inaenda kuzama. Mungu awasaidie, Mungu awalinde huko afike salama ndugu zangu, maana muda umeenda sana.
Bulela.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa mbona umekaa peke yako eneo hili alafu unaonekana ni mwenye mawazo sana? Kwani dadako yuko wapi?
Mimi nipo hapa, nilienda kununua peni mara moja.
Dada yupo.
Ah, sasa kwani usingeenda na mdogo wako?
Wewe unajua mdogo wangu nampenda sana, yani na nimwache kwanza hapa apumzike sababu kachoka sana, tena bado mtoto huyu.
Ah, alafu huyu mbona anaonekana kavaa nguo za shule alafu anaonekana amevaa track na shati, kuna nini shida gani?
Mimi nimetoka kwenye michezo. Tuko na yani nimechaguliwa kwenye UMISETA kwenye ile michezo, sasa tuko nafanya mazoezi ya mwisho mwisho pale.
Lakini Adelina, sasa hivi mmechelewa sana, wenzenu nimekutana nao muda tu toka nimetoka kule nimekutana nao muda sana.
Ah, sisi tuko nafanya yale mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo huyu hawezi kwenda nyumbani peke yake, nikaona anisubiri kwanza.
Ah. Kwa hiyo sasa hivi ndio mlikuwa mnaelekea nyumbani.
Eh.
Basi sawa, twendeni, maana mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwa dada yenu sasa hivi.
Bela nyanyuka tena. Dada.
Oh, jamani. Karibuni. Yani maana hapa nilikuwa ndoa kwa watu sasa hivi hapa.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba, karibu kaka Mabululu.
Asante dada Eliza, vipi za hapa?
Salama kwema.
Kwema.
Vipi na nyie mbona mmechelewa?
Dada, leo ilikuwa siku ya michezo, mimi nimechaguliwa kwenye UMISETA, tulikuwa nafanya mazoezi ya mwisho mwisho yale, ndio maana nimechelewa.
Aha, sawa. Halafu mbona sasa umevaa nguo hizo?
Hizi nguo leo tumevaa kwa ajili ya michezo, kukimbia riadha, kuruka. Kwa hiyo tulitakiwa tuvae track yote.
Lakini dada Eliza, mimi nataka nikwambie jambo moja. Hawa ni watoto, alafu wewe ndio umeachiwa, wewe ni kama mama yao. Inabidi fuatilia maendeleo ya watoto kujua wewe kama hivi wamechelewa, ulikuwa uelewi hata uchukue hatua gani. Hapo nikikuuliza una namba hata ya mwalimu wao hata mmoja pale shuleni?
Kwa kweli sina tena namba ya mwalimu.
Sasa hilo kosa dada yangu, kwa sababu hawa ni watoto, alafu wewe ndo mama yao. Inabidi upate hata namba ya mwalimu wao hata mmoja huyu, ili kwamba wakichelewa hata unampigia simu ujue hata maendeleo ya watoto wamefanyaje huko au, kwa sababu kuna matatizo mengi hapa sasa hivi. Umeona? Si unajua nchi ilivyoharibika hii. Umeona? Huwezi kujua watoto wamekutwa na jambo gani huko njiani. Kwa hiyo inabidi uchunge sana maendeleo ya watoto ili ujue kwamba wametokaje shule, wanafikaje nyumbani. Sasa dadangu, angalia wewe umekaa hapo uelewi watoto labda wamepatwa na kitu gani. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba hao wafuatilie sana hao watoto. Sijui umenielewa dada?
Mimi nimekuelewa kakaangu. Nashukuru pia kwa moyo wako.
Sawa, mimi ndo nilikuwa napita hapa kuja kukusalimia, ila mimi na mishe zangu. Sawa dada?
Basi sawa kama buru, nashukuru kwa moyo wako, karibu tena.
Sawa, Adelina bye.
Haya.
Leila, bye, tutaonana tena.
Haya.
Sawa, mimi ndo naenda dada.
Haya, karibu.
Dada, kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Chapu, maana una jipya wewe.
Dada, unakumbuka siku ile tunaenda shule, ukakutana na yule mbaba uka nini ukaondoka. Kwani unaendaga wapi dada?
Kwani wewe nakuhusu nini? Mimi nakoenda achana na mimi. Sitaki unifuatilie. Kwani usichokielewa nini mdogo wangu jamani? Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Wewe umekuja kuona kivuli cha jua. Nesi ilikuwa ishazama. Achana na mimi.
Dada, lakini sio vizuri.
Mambo yangu yaache, wewe yakuhusu mdogo wangu, umenielewa? Bado hujakuwa.
Tunamwaga dada, tunaenda shule. Wewe hata ufiki shule. Kule shule wanaandika kila siku haupo. Huku dada anajua kwamba umeenda shule.
Waandike, waandike, wamalize. Ile si mikaratasi. Kingekuwa kitabu cha mbinguni ningeogopa. Ila ndugu yangu mimi niache.
Dada, lakini wewe dada yangu, acha nikwambie.
Ndio niache.
Alafu unaniambia nisiseme kwa dada, mimi ipo siku mimi nitasema.
Mwambie, nishakwambia achana na mimi. Au unaona unataka tuende ninapoendaga?
Ehe, unaendaga wapi?